Habarini za mchana ndugu zangu wa wanahabari. Kwanza ni tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuiona siku ya leo na kutupa afya njema, maana hilo ndo kubwa kuliko yote ambayo tunajivunia. Twende kwenye point, nia na dhumuni la kuwaita hapa ndugu zangu siku ya leo. ICU kama ICU, nikiwa na partner mwenzangu, dokta mwenzangu, Kwisa Kamanda Mzee Mkavu, engineer mrisi wa Marehemu Ruge, wenyewe tunamuita hivyo.
Yes. Asante.
Na kumwakilisha dada yetu kipenzi Maimartha Wajese, dokta mwenzetu yupo njiani anakuja, amechelewa kidogo lakini muda mfupi atakuwepo hapa. Nia na dhumuni la kuwaita Kijichi, na imani kila mtu anapajua Kijichi. Tukisema Kijichi ni tofauti na zamani watu walivyokuwa wanadhania Kijichi ambao sehemu labda mapoli, Kijichi ni sehemu ambayo haieleweki, lakini sasa hivi tukisema Kijichi tunajivunia kwa kazi nzuri ambayo ameifanya rais wetu, mama yetu kipenzi Dr. Samia Hassan Suluhu.
Yes.
Kijichi imebadilika, Kijichi miundombinu, barabara nzuri, kunaeleweka, kumechangamka, bata la kufa mtu. Tukaona kwa nini tusiende kufunga mwaka kama wana ICU madaktari kutoka DSTV Tukafunga mwaka na wakazi wa Kijichi.
Kabisa.
Kijichi tumechagua ICU kwa sababu ni sehemu ambao wanapenda bata.
Yes.
Ni sehemu ya watu watulivu, sehemu ambayo ina amani zote, na sehemu pekee ambayo tumeichagua Kijichi ni Marymarry Club. Nadhani wanahabari mmepaona, sina sababu ya kupaelezea sana. Ulinzi wa mali yako ni 100%, na njoo na gari yako aina yoyote, njoo na mali, vaa dhahabu zako, vaa mawigi yako ya bei, vyovyote vile, haukabwi, haufanywi chochote. Marymarry wameimarisha ulinzi kwa 100% kabisa.
Yes.
Nia na dhumuni sasa, tunaenda kwenye point. Marymarry wametuona ICU, tuje nao tufunge mwaka, tufungue champagne, tukate keki na wana ICU kama tulivyofanya hapo nyuma. Sehemu fulani hivi tulifanya bata moja kubwa sana pambe vibaya mno. Basi na ndo hapa tunakuja kufanya Marymarry. Marymarry tunafunga mwaka siku ya Jumamosi, yani leo siku ya Ijumaa, kesho Jumamosi tunakuwepo hapa Marymarry tunafanya baraa zito, au sio daktari?
Yeah, kwa ukubwa, kwa ukubwa, kwa ukubwa.
Ehe, kwa ukubwa sana tutakuwepo hapa Marymarry kuanzia saa 1 kamili, milango itakuwa wazi na kuendelea mpaka asubuhi, yani tunakesha.
Yes. Yes.
Kwa kifupi.
Yes, yani kikubwa kingine ni kwamba kama mnavyofahamu kwamba ICU tunafanya kazi kwa tabu, kwa juhudi kubwa sana.
Ndio.
Kwa hiyo kile ambacho tunakuwa tunakitizama kila Ijumaa kama ya leo kinakuwa kimefanyiwa, yani kunakuwa kuna nguvu nyingi sana imetumika pale. Kwa hiyo hatuna budi bali kila baada ya miezi kadhaa tunakuwa tunakutana sasa na mashabiki zetu ambao tunawafurahisha kupitia kipindi chetu maarufu cha ICU kupitia Maisha Magic Bongo DSTV channel 160, tunakutana nao hapa au popote pale kwa ajili ya kuenjoy.
Naam.
Kwa safari hii ni hapa Marymarry Club Kijichi, ambapo kwa coupon ya shilingi 5,000 mtu anazama ndani, tunampa na kinywaji chake, maana kinywaji nacho muhimu.
Kabisa. Muhimu.
Ehe, na vitakuwepo vingine vingi tu kwa kila mtu na choice yake. Burudani za kutosha, DJ Feru atakuwepo kutoka Clouds FM. Lengo ni hivyo kama ambavyo tumesema kwamba mwisho wa siku kufurahia maisha ni muhimu Na sisi hapa hakuna kitu ambacho tunathamini zaidi kama kukutana na mashabiki zetu na wenzetu, hata nyinyi pia wanahabari wenzetu.
Kabisa.
Tunakutana, tuna enjoy na ndio maana kwanza bata letu linaanza leo leo.
Leo leo linaanza bata.
Nadhani tuseme katika press zote ambazo mshai kwenda, hii inaweza ikawa ni luxury press kuliko zote.
Luxury press.
Maana tunawapa na lunch.
Kabisa.
Ehe, ndugu zanguni tunawapa lunch ili mtuelewe.
Hamjapata breakfast nyinyi?
Hamjapata. Wamepata breakfast, hamjapata.
Kataeni. Sasa.
Sasa na kama mkikataa si mnajua kazi yetu. Tutaanza hapa hapa, tutawageuzia nyewe kamera.
Na hii si
Breakfast mmepata, lunch tunawapa mimbuzi minini.
tunawapa.
Oya, nani Shishi Boy? Wapewe mimbuzi, mwenye kunywa anywe.
Wazingatiwe mimbuzi na kila kitu. Marymarry Club hatuna mbambamba.
Hatuna mbambamba.
Tupo vizuri.
Yes, kwa hiyo mkae mkijua kwamba hapa Marymarry Club kuna VIP section ambapo pia kutakuwa kuna mastaa wa kila aina tunaoalika, lakini pia ni pakubwa kama alivyosema Juma, usalama ni mkubwa, penyewe ni pazuri, na ICU tunahusika kwa kiasi kikubwa kesho Kwenye kupazindua kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tutakuwa tunazindua ratiba yetu rasmi, tutakuwa tunapazindua Marymaryy kwenyewe ili mradi tu wanakijichi maeneo ya karibu wafurahie jambo la kesho.
Ndio. Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa kama mlikuwepo kwenye jambo letu la mwisho la Small Planet, nadhani watu wengi watakuwa wanajiuliza sasa kama Small Planet waliingia na katapila, hapa wataingiaje? Naombeni tuwatoe wasiwasi. Mpaka hapa tunavyozungumza tumeshapata kibali, madaktari wa ICU kutoka DSTV, tunashuka maeneo ya karibu hapa na helikopta, kibali kimeshatoka.
Ah, helikopta ya nini?
Ah, lakini sasa tukubaliana.
Eh?
Tulikubaliana helikopta.
Ah. Helikopta Diamond kashaingia nayo, ya kazi gani? Bosi wangu kashaingia nayo. Tunaonekana mnapenda kumuiga nyie.
Tulikubaliana helikopta.
Eh? Ah, tuingieni hata na nili fire, ile gari la fire.
Sasa kibali na kibali kimetoka.
Kibali si kinarudishwa tu.
Tena tutaingia na fire.
Eh, bora hata fire ziwe mbili au tatu, kila mtu aingie na staili yake.
Haya basi kabisa. Eshe. Producer.
Eh, producer afuatilie kibali cha fire, tuingie na fire.
Kabisa producer afuatilie kibali cha fire. Haya tutakavyoingia kama ni helikopta kama ni fire, tuliingia na katapila, hakuna jambo linaloshindikana.
Eh. Eh, kabisa.
Ehe, umenielewa. Na sisi hapa tuko kwa ajili ya kuwaonesha namna ambavyo inavyokuwa. Kipindi kikubwa kuliko vyote Tanzania, East Africa na Afrika nzima.
Alipingiki, alipingiki.
Yes, kibali cha fire.
Eh, fire.
Kabadilisha tena sio helikopta.
Helikopta Bosonga kashaingia nayo Diamond. Eh?
Ila nayo lakini Diamond mwenyewe aliiga akaingia na katapila.
Eh. Kaingia na katapila.
Eh, kwenye show ya Wasafi Festival.
Sasa no. Wewe kwa nini unapenda kumkosoa?
Eh.
Nimekuambia hivi Bosonga kashaingia nalo, basi tubadilisheni tuende nalo wapi?
Eh.
Fire, tuingie na fire.
Mafaya mawili basi.
Mafaa mawili.
Eh, au
Mike, sababu mtoto wa kike utaingia naye wewe. Eh, utaingia naye kwenye gari moja.
aingie na ambulance. Ah, alafu
Mimi peke yangu, wewe na Mai. Au mimi na Mai, wewe peke yako.
basi mafaya mawili. Kwa hiyo ndugu zanguni, kesho tunafanya jambo kwa ukubwa.
Mawili tu yanatosha. Eh.
Burudani kama zote, kama mnavyojua kwamba ICU tuna udugu na mastaa wote wakubwa kwa wadogo. Na uzuri kingine ni kwamba kesho kwa wakazi wa Kijichi kutakuwa kuna fursa kubwa ya sisi hapa kuondoka na baadhi ya vipaji. Kwa hiyo kwa masaa ya mwanzo mwanzo pale, kama mnavyojua Juma ana millions of followers kwenye page yake, mimi na following yangu, Maimartha na following yake.
Ni kweli. Kabisa.
Lengo letu ni kwamba tunavyoondoka Kijichi tuondoke na baadhi ya watu ambao tutawapa support kupitia mitandao yetu ya Instagram na Twitter na sehemu zingine, ili mradi tu kuonesha ile love.
Hatukutaka kuja bure. Yaani tuje Kijichi, wana Kijichi wasinufaike na sisi madaktari kutoka ICU, sio vizuri.
Yeah.
Na tuambie tu milango itakuwa wazi kuanzia saa 12 za jioni.
Hivyo.
Tumechelewa sana saa 1, lakini kuanzia saa 12 shishi. Si kuanzia saa 1? Saa 1 kamili milango itakuwa wazi.
Saa moja
Karibuni sana. Njoni tupige picha kama tulivyofanya Sinza, basi na hapa akitobadilika kitu chochote, na hii Marymaryy Club itabadilika.
kwa ukubwa. Yes.
Tutaibadilisha kabisa kuanzia muonekano, kuingia kwetu sisi, mavazi yetu sisi mlivyozoea sivyo kabisa kesho tutakavyoingia.
Yeah.
Jamani, karibuni sana Kijichi, na wanahabari kama mna maswali pia mnaruhusiwa, ruksa kutuuliza.
Yes, na kwenye swala la muonekano ndo ambao hapo Fatuma Events ndo atapotisha hapo.
Fatuma Events ndio atahusika na pamoja na Lokoma.
Haya maswali yenu.
Madaktari, mwisho upateni tuliona ile anniversary ilifanyika Sinza pale. Tuliona mastaa wengi.
Yes.
Lakini hatukuona labda performance ya wasanii.
Okay.
Kwa Kijichi, kwa wakazi naamini mashabiki wenu watakaokuja. Tuandae kwa hizo performance kwa sababu wasanii nyinyi mna ukaribu nao na wahitaji wengi tu wanaweza kafika.
Okay.
Kwa sababu kuna stage kubwa sana hapa tumeona maeneo.
Ya, ni kweli, lakini kwa upande wa sisi madaktari waga tunapendaga kujipimaga nguvu yetu sisi kama sisi, kwa sababu sisi
Ndio maana nimeiona stage nimeguna. Sasa kazi tunayo.
Tupo full package. Mimi ukinisimamisha pale nitakata mauno ya 18,868 na watu wataburudika.
We ya mwana ukome.
Mnyakyusa wangu hapa pia siku hiyo nitamkatisha viuno vya hatari, japo vigumu, lakini nitamkatisha viuno hivyo hivyo. Maimartha ana vitu vyake alikadhalika, naye pia ataonyesha, sababu tunafahamu
Eti miguu. Maimartha si ana ile manywele.
Manuel Entertainment, kwa hiyo atakuja na zawadi zake, atawachezesha watu, atatoa nywele kwa wadada. Kwa hiyo vitu vitakuwa hawatoboreka kiufupi.
Yes. Na pia kwa sababu tunawaalika marafiki zetu mastaa wengi, kwa hiyo kutakuwa kuna performances za surprise, kwa sababu mwisho wa siku lazima tuwe kuna vile vya akiba akiba vingine ambavyo tuwawau watu ambao watakaofika basi waondoke na ile wow factor, kwa sababu ICU si unajua tufanyage jambo kwa udogo.
Watakao kuja Bongo Movie. Vya akiba. Na mpaka sasa hivi baadhi ya mastaa ambao tumewalika, Tumemwalika Wema, Jacqueline Wolper, tumemwalika Kajala, Gigy Money pia tumemwalika, Paula nimemwalika, Kivurande atakuwepo, Mzee wa Ngenga pia atakuwepo, baadhi ya mastaa tumewalika, Zai aliyekuwa ex wa Dulla Makabila pia tumemwalika.
Gigy Money, Kivurande.
Kwa hiyo wa roho ya Haji Manara, Zai roho ya Haji Manara.
Ndio nimemwona na Haji Manara. Zai naye akauki.
Yupo vizuri, yuko vizuri. Msanii wetu, yule ni msanii wetu by the way, kutoka ICU ndio sisi tumemkuza wana ICU madaktari.
Lakini pale Haji kajipata.
Kwa hiyo msishangae watakuwepo pia. Kwa hiyo mambo yatakuwepo mazuri.
Mambo yatakuwa mazuri sana.
kama tulivyopanga.
Labda kwa wale wanaojiuliza kwa nini imekuwa Kijichi, huenda labda Marymaryy Club inazinduliwa na uhuru labda kupata ukumbi kule, ndio maana ICU show yao imepeleka Kijichi, au dhumuni kubwa sana la kufanya Kijichi ni nini?
Well, dhumuni la kufanya Kijichi ni kwamba nje tu ya kwamba Marymaryy Club inazinduliwa, ni kwamba inaonyesha dhahiri kiasi gani wafanyabiashara tofauti tofauti wana appreciate nguvu ya ICU na wanatambua kwamba okay, hawa watu wanaweza kutupeleka duniani kwa watu. Kwa hiyo tumekuja huku kwa sababu hatujawahi kufika Temeke tangia tumeanza hizi ziara zetu za kusherehe za party la ICU. Kwa hiyo kwetu sisi imekuwa kama ni baraka kwamba tumeweza kufanya kazi na Marymaryy Club, lakini kwa namna nyingine pia tunakutana na mashabiki wetu wa ukanda wa Temeke sasa. Kwa hiyo ndio maana hata swala la Costa tulibishana, lakini nikamwambia ndugu zanguni, tuandae makosta ili sasa wale wa Kinondoni wa wapi maeneo ya karibu, mboga mboga za kutosha ziwepo.
Costa muhimu. Na uzuri siku hizi watu wanapenda bata la kujificha.
Amesikia mboga amecheka.
Kwa sababu tulikuwa tunafunga safari kutoka hapa mpaka Bagamoyo.
Waandishi wa habari bana.
Watu wanapenda kujificha kifulani hivi, bata la mbali tushazoeleka sana huko Makinondoni, Masinza, mawapi. Kwa hiyo tukaona Kijichi kama Bagamoyo. Japo Bagamoyo ni mbali, Kijichi si mbali, barabara zimenyooka. Kwa hiyo tukaamua kuja Marymaryy Club, watu wajiachie, wawe huru, wawe free, na wakazi wa Temeke, na tunajua wakazi wa Temeke hawaboi, wamechangamka.
Kabisa, na niwaambie tu ndugu waandishi wa habari wenzetu, maana nyie ni wenzetu.
Ndugu zetu,
Ageni makwenu, kwa sababu utaratibu wa hapa ni tumewambia kwamba yani tutawafurahisha.
Na vyumba vipo.
Vyumba vipo na kila mmoja atapewa mwenza wake.
Mwenza wake.
Na hiyo sio kwamba tunaongea kwa sababu ya hapa kwa Producer.
Vyumba vipo. Kitaka tu Kabisa.
Utaratibu wetu. Vyumba vipo.
Ni nyinyi tu.
Marymaryy kuna vyumba juu.
Vyumba vipo pale nyuma.
Kuna vyumba, kuna VIP na kama hivyo unaona kuna eneo la chini.
Yaani mshindwe nyie.
Tuna hapa mwenzenu.